Jana Kanye West aliachia interview ndefu ya saa 1 dakika kama 45 hivi katika akaunti yake ya YouTube, ambayo amehojiwa na mtangazaji maarufu sana wa kituo cha radio kiitwacho Power 105 cha New York, Marekani, Charlamagne the God. Ni interview ambayo ilifanyika katika ofisi za Kanye, ambapo ni jengo fulani kubwa sana ambalo humo kuna ofisi zake na mambo ya fashion na mambo kama hayo. Ilikuwa interview ambayo nimeitazama kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kwa umakini mkubwa sana. Amezungumza mambo mengi ikiwemo kusema kwa mara ya kwanza kwamba aliumizwa sana na kitendo cha Beyonce pamoja na Jay-Z kutohudhuria harusi yake. Alizungumza pia kwamba alichukizwa na kitendo cha rais aliyepita wa Marekani Barack Obama kumuita jackass. Alizungumzia biashara yake kule ambako anaelekea katika masuala ya fashion. Alizungumzia kulazwa hospitali na kusema kwamba alihisi kwamba madaktari alipokuwa amelazwa walitaka wamuue, na akazungumzia kuvamiwa kwa mke wake Kim Kardashian huko Paris na mambo mengi. Ilikuwa ni interview ambayo amefunguka mambo mengi sana. Ni interview ambayo ilimuonesha Kanye ambaye ametulia, Kanye ambaye ni mstaarabu, Kanye ambaye ana akili nyingi sana, na akaonesha pia eneo lake kubwa la ekari kama 300 ambalo atajenga majengo pale kwa ajili ya kupangisha na ofisi na mambo mengine. Jamaa yuko vizuri, na akaelezea kwamba kampuni yake sasa ina thamani ya karibu dola bilioni 1. Usiku tena akawa amefanya interview nyingine, alikwenda katika newsroom ya TMZ, akahojiwa katika kipindi cha TMZ Live ambako alizungumza masuala mengi sana, lakini alizungumza jambo moja hapo katika TMZ Live ambalo limesababisha hasira kwa watu wengi sana. Alisema kwamba when you hear about slavery for 400 years, for 400 years, that sounds like a choice. It's like we were mentally in prison. Kwamba unaposikia kuhusu utumwa kwa miaka 400, miaka 400, hiyo inaonyesha kama ilikuwa chaguo, ni kama tulikuwa tumefungwa ama katika gereza kiakili. Maana yake ni kwamba mababu zetu walikubali kutawaliwa, kuchapa viboko, kuuzwa katika masoko ya watumwa, kusafirishwa kutoka bara hili kwenda hili na mateso yote, walichagua kufanya hivyo. Sasa hiyo kwa kweli kwa Wamarekani weusi ambao siku zote wanaochukulia utumwa ni jambo la aibu, jambo la kikatili zaidi kufanywa katika sura ya dunia, wamechukizwa vibaya sana. Wanaona kama vile Kanye ameenda mbali sana. Unawezaje kusema kwamba mababu hawa walifika Marekani au walifika katika nchi zingine kwa sababu walipenda iwe hivyo? Mashabiki, watu mbalimbali wamejitokeza kulaani kauli hii ya Kanye West. Nimeangalia interview katika kituo cha ITV cha Uingereza ambapo kiongozi wa kundi la Black Eyed Peas, namzungumzia Will.i.am, ambapo amesema ameshangazwa na ameumizwa na kauli ya Kanye West kusema kwamba ilikuwa ni chaguo, na amesema kwamba hamuelewi, sio Kanye ambaye anamfahamu. Yeye anamfahamu vizuri Kanye, lakini akasema huyu sio Kanye. Haiwezekani akasema kauli kama hii kwa sababu sio kweli. Mababu hawakuchagua kuwa watumwa. Mtu mwingine ambaye amekwenda mbali zaidi ni Chris Brown. Chris Brown ameposti picha ya Kanye West ambayo ni screenshot ya hiyo interview ya TMZ jana, na akaandika, "This is just entertainment to you all. I don't give a fuck. This man is a clown." Kwamba kwenu hii ni kama burudani, sijali, huu jamaa ni mpumbavu. Our song just went platinum, but F that. Come on bro. And if any flunkies got a problem, see me please. Please black people, do not follow this again on his path to destruction. Kwamba watu weusi msimfuate huyu jamaa katika njia ambayo inakwenda katika uharibifu. Whatever help you think I need, get it from him as soon as possible. I'm a fan of this man's music, so what he says is listened to and internalized. Anasema kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa nyimbo za Kanye, kwa hiyo kila anachokisema anakisikiliza na kinaingia. Na akasema, wake the hell up Kanye, amka Kanye, please. Slavery was a choice? Utumwa ulikuwa chaguo? What? Ndicho ambacho Chris Brown ameandika. Ni msanii wa kwanza mkubwa kabisa ametumia social media kuandika kwa kiasi hiki na kumpa makavu live kwamba bro umezingua. Na pamoja na kwamba walishafanya kazi katika nyimbo kadha wa kadha, amesema kwamba sijali, lakini Kanye wewe ni mjinga. Reaction bado inaendelea na najua watu wengi watazungumza zaidi, lakini kiukweli hii kauli ya Kanye West aliyozungumza itamweka katika wakati mgumu sana, na yale yote mazuri ambayo ameyafanya watu wataona kweli huyu jamaa anahitaji kusaidiwa, kwa sababu uropokaji wake umeenda next level. Tutakuletea chochote ambacho kitajitokeza tena. Kwa sasa subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.